Greetings, I greet you in the name of the Most High. This is the only Ken Kario broadcasting live from Kanairo, Nairobi, Kenya. This is the most beautiful city east, west, center of Africa. Blazing from the heart of the city. Hapa ni V Flani Double Tatu, home of local lab international Talanta. Welcome to my YouTube channel at Ken Kario Pod. Remember to like, share, and subscribe. Don't forget to ring the bell and turn on the notification so that you can be notified each and every time we upload a video. Na leo kwa bizzmtaani niko na mse wangu wa Senke, wale wase wa nduthi, sawa? So mse wangu wa Senke, wewe wangu mimbokta, wewe wangu vijana.
Yeah. Mi ni Bwekse, Bwekse.
Mbekte, hebu jiintroduce, wewe nani, unafanya mboka gani, mboka ya Senke kwa aje?
Yeah. Mi kwa majina naitwa Julius.
Julius.
Wasee wa hii mtaa wananiitanga Nyash.
Aha.
Na mi ni msee wa Senke hapa ka.
Wewe unaitwa Nyash kwanza.
Nyash, Nyash ni jina yangu. Jina yangu ni Nyaga.
Oh, Nyaga.
Yeah.
Ah, mimi nadhani Nyashinski man.
Oh, sio Nyash yule Mkisii.
Oh, zile mkisi.
Hapana, sasa ni huyu mwingine wa Kayole sasa.
So guys, leo kwa bizzmtaani tuko B3, Kayole mtaenda go B3. Hii B3 ndio imetoa ma legend wengi sana.
Shida poa.
Leo nimepick one of the favorite boda boda riders wa hii mtaa na anajiita Nyash. Sawa? So Nyash, nini ilikuinspire ukaanza kufanya hii wera?
Yeah. Hii biz nilianza kufanya 2017.
Aha.
After nimefanya shughuli mingi mingi nikaona ni kama Senke ndio haina stress mingi.
Aha. So hii Senke wewe umejiemploy ama umepatiwa Senke na mzee?
Nishai ya Senke kwanza nilipatiwa na msee, ndio piga nikapiga hiyo mboka kidogo miaka 2 nikabai yangu sasa.
Aha. Aha. Sasa, ukabai yako. Kwa hivyo unataka kuniambia Senke iko na maganji design?
Yeah, ilikuwa na magaji lakini saa hii kuna venye imelegeza kidogo juu najua saa hii watu wamekuwa wengi kwa hii, yeah, zimekuwa mingi.
Aha. Oh, jua COVID hivi. Alafu boda zimekuwa mingi. Sasa Nyash, kuna hii video imeenda viral eh?
Yeah. Yeah.
Wasee wawili wamekalia Senke, wananyang'anya karao tenje.
Yeah. Oh yeah.
Wewe ungesemaje kuhusu hiyo story? Unajua wase wengi wa Senke wameharibiwa jina.
Abana, hawa si wametuchomea sana. Sijui hiyo place sijajua ni wapi lakini nimeona ni place kuna flyover.
Aha. Ni katika rudi.
Ni Thika Road hivi. Hiyo place nimeona wametuchomea sana wasi wa Senke.
Eh. Aha.
Juu sasa kila msee unaonekana wewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi.
Ukipita kila place hadi hao mabanga sasa wataanza kutukimbiza bana na wananga shughuli na sisi.
Aha. Kuwasumbua. Aha. Kwa hii mboka ni challenge gani yako inakuga bigi?
Eh bana. Challenge ya Senke kwa kama saa hii.
Aha.
Saa hii zimekuwa mingi sana na mavijana wote sasa wameingia kwa Senke, mpaka kama hao sasa unaona hao waizi sasa wenye wameingia kwa Senke.
Aha, wameingia kwa Senke.
Alafu tena kuna hao wasi wa loan wanatusaidia, wanatupatia nduthi.
Aha.
Sasa zimekuwa mingi sana. So unaona kama ziko everywhere.
Oh, ziko everywhere. Aha.
Unaona kama stage yenu ilikuwa hapa, kumefunguliwa stage zingine hapo kando na nyinyi.
Aha. Oh.
Stage zimekuwa mingi.
Aha.
Hawa watu wenye wamekuja wanadai hii pesa kama ni loan wanalipa.
Aha.
Lazima huyu msee hata kama place ni ya so mbili, lazima alipisha kama ni so ama 150.
Ama
Ahakikishe amepata ile pesa ya kulipa ile loan.
ile pesa ya kujua leo.
Yeah.
Sasa niulize, ndio mtu apate base ya kuweka Senke, nasikia ati lazima ulipie do fulani ama unaendaga tu miaka tu mahali popote?
Yeah, man. Yeah. Hawezi kila ati popote tu hivyo.
Aha.
Hakuna, haiwezi enda hivyo.
Unafuata procedure gani?
Unafuata procedure, unaenda unaongea na chairman wa hiyo Irima. Kama mna kuna chairman wa shimo.
Oh, kuna mpaka chairman. Aha.
Irima yenu sasa kuna ule msee mmechagua amekuwa chair. Unaenda unabonga na huyo chair, unamwambia mimi ni msee mgeni, nataka kuingia hii shimo yenu. Huyu chair sasa ndio atakwambia hapa kwetu tunatakanga kama 10K ama ni 20K.
Oh.
Unakuja na documents.
Lakini utailipa tena.
Hautailipa tena sasa.
So hiyo ndio kwa shimo yako.
Hiyo itakuwa ni shimo yako sasa original.
Sasa wase wa boda wengi huko wase wa hit and run.
Eh.
Mimi nishaigongwa na Senke akanigora alafu akaiba.
Eh. Eh.
Mbona sitaki kusema wewe, lakini acha ni generalize tunaongelea Senke.
Eh. Eh.
Mbona mnakuwaga hivyo? Mbona mko ruthless hivyo kwa road? Ama unasemaje wewe?
Hawa watu si ruthless. Ile kitu inakuanga ndio ionekane kama ni ruthless ni ati umse kitu ya kwanza amegwara dai. Hii dai kuitengenezesha labda hiyo rangi utabo upakishe na 30K.
Ndio mingi si uongo.
Ama ni light, ni headlamp. Kwanza unacheki hizi mataa. Ukigonga kama hiyo, hiyo inabidi umetoka mbio juu sasa hiyo unasikia inanunuliwa ikiwa pair.
Ikiwa pia huwezi nunua moja inakuwaga hivyo.
Labda hiyo pair unasikia ni 30K, 40K, unaona hiyo do wenyewe huwezi afford.
Double trouble. Aha.
Hapo ndo unaonanga tu msee ametoka mbio.
Oh, ndio maana natoka mbio. Na wale wase basi ubonda msee yani.
Bana.
Ama wewe kama acha tuongee na wewe, achana na wengine. Kuna wale kuna hiyo bad vibes.
Yeah, eh, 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 eh.
Tuongelee kwa positive vibes eh. Ukijipata kwa ile situation, umeumiza yani msee, yani umemkanyaga yani, na iko kutaka. Wewe una make sure aje hujakuwa kwa hiyo bad character ya wale wasee wa Senke.
Kitu ya kwanza mi nakuwa careful kwa rodi. Kama ni mbali naona kuna watu wanavuka rodi, naenda pole pole. In case mtu avuke careless, nitakuwa nimemuona na nitapiga na brakes.
Nataka kuambia majamaa juu area nasikia umetambulika sana. Hata sikuwa najua mademo anakuja. So guys, kuna mademo apita hapo akamtambua. So Una make sure aje umekeep makastoma wako in touch yani. Atoki kwako aende kwa msee mwingine wa senke.
Ah, umse nambeba venye anatakanga. Kama yeye ni mse wa mbio, mimi nampeleka hiyo mbio yenye anataka.
Oh.
Kama anatakanga polepole, nampeleka tu hiyo polepole.
Oh. Unampeleka na hivyo.
Eh.
Si ndio na customer care una make sure aje sahii corona is spread.
Ah, sahii story na corona, sahii mimi niko na mask yangu hapa. Just akipanda hapo hivi kwa senke. Nilikuwa na sanitizer hapa, ni venye sahii imeisha.
Naeleweka, utarefill tu.
Nitarefill juu nilikuwa na content sanitizer hapa hivi. So msee akipanda, mimi nilikuwa namwekea sanitizer kwa mkono, anavaa mask yake, na mimi niko na yangu hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. The reason na helmet.
Helmet sahii niko na moja. Juu walisema history ya kushare ma helmet inaweza spread.
Oh, si poa.
Eh, mimi kuanga na mbili lakini sahii niko na moja.
Shukran kwa hiyo.
Wazi.
Unapata wase wengi huku mtaani. The reason for this show ni kuonyesha wale mavijana wosema hakuna mboka area, wasema ati hakuna capital.
Yeah. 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 Yeah.
Ungeadvise juu kijana mwenye ako hapo nje anasema hakuna capital na ingia crime. Unamwambiaje jo kuhusu hiyo crime ndio atoke crime aingie kwa mboka yani. Ndio maana hii shughuli inaitwa bizzmtaani.
Yeah. Ah, history ya kusema ati mtaa hakuna boka. Manze vijana naweza waambia kazi iko, na ile kitu naweza waambia ni kusatisfied, utosheke na hiyo kidogo yenye utapata. Juu wenyewe huwezi ingia kwa nduthi leo useme 10,000 ama 2000.
You expect kupata 10,000 leo.
Wewe ni mgeni, kuwa na hiyo humble beginning.
Lazima kuwe na ile humble beginning.
Wewe ni mgeni kwa nduthi, vumilia hiyo 500, kuna time itafika unapata hata zaidi ya hiyo. Hii pesa tena, hii pesa ingine inakuja haraka tu mara moja.
Si poa.
Ama vijana unajua wajazoea hiyo pesa, wanashindwa kuimanage. Kwa hivyo ama vijana unajipata wanaenda wanalewa huko Thika Road, wakilewa wanaanza kujigamba venye wao ni masharpshooter, eh.
Oh. Kwa maganji, true that.
Unaona?
So Kayole imejulikana sana na crime.
Juu yeah. Yeah.
Ndio maana nimekaa Kayole. Oh, sio kwa wako hii mtaa ya Kayole wenye wameingilia crime. Ungewaambiaje?
Ama vijana wengi wamereform hii mtaa, sahii ni watu wanajifanyia biz zao, isipokuwa kuna wale few characters wenye labda wajachange, lakini pia wao tunawaombea tu watachange tu. Venye mambo inaendelea sahii, naona tu watu wanakuja tu wakibadilika.
Inshallah. Ndio.
Wale mavijana walikuwa wabaya sahii ni watu wanapiga biz zao za senke, ya wako kwa biz zao sasa, wengine ni mayai, masmoki.
Kuna msee fulani nilipata, niliuliza Insta kwa mtandao niulize msee wa senke swali gani. Akaniuliza kama nduthi ni yako, ile siku poa unanunua ngapi?
Ah, kazi ya nduthi nayo inakuanga tu ni panda shuka.
Panda shuka.
Eh.
Sasa anasema aliniuliza ile siku yenye uko poa kabisa ile unasema leo niko na Christmas.
Eh, ile hiyo unaweza tapata bob 3.
Bob tatu. Na ile siku yenye mbaya kabisa
Eh. Ile mbaya kabisa unaweza pata hata 500.
hata 500.
Eh.
So mtu anataka kuingia hiyo hela unamwambiaje?
Mwenye anaweza taka kuingia hiyo era, naweza taka kumwambia achukue precautions, kama ni shule aende shule, ajue rules za barabara. Juu wenyewe road sasa hivi venye vijana tu wanakuja tu wanapenya kwa road, unasikia wanafanya hizi ma accident mingi mingi.
Outer Ring nilipata kijana kama huyu mdogo anaendesha senke.
Yeah.
Na mimi mwenyewe sijui kuendesha senke, najifunza saa hii.
Yeah. Yeah.
So watu wajihatari, si ndio?
Wajiadhari sana juu sasa huo mtoi ashafika utarini, ni kumaanisha anaenda hii ni highway.
Naenda hivi.
Yeah.
So shukran sana Nyash. Tena nikuite Nyash, sijazoea kuita hivyo.
Yeah man.
Shukran sana kwa kukam.
Eh. Eh.
Hii ni bizzmtaani. Nashukuru sana vile umeongelesha watu wa Senke.
Yeah.
Naendelea na hiyo morale yani. Nikipita hivi nasikia jua wasi wana congratulate.
Ah, ndio hiyo, ndio hiyo.
Nafurahia man. So NYASH has been leo ndo tumeficha leo kwa bizzmtaani. Ningesema kuambia jo, take each and every word yenye amesema hapo hivyo. Kama hujaenda chuo usichukue nduthi uanze kuendesha. So wale wenye wako majuu, nduthi ni motorbike, sawa? I've been your host for today. I'm the only Ken Kario. Today I'm broadcasting live from Kayole B3. Remember to like, share, subscribe to my YouTube channel. Kaboom! Shakalaka. Ndio mimi ni Shukran man.
Mimi ni poetry. Wazi.